Tumefika bwana, mbali nini? Kwetu ni mbali lakini nimefanikiwa kuwaleta bwana. Ndio tushafika na show tutaifanyia ukumbi huu hapa. Ya angalia mandhari hivi na nini. Kwetu ni mbali lakini ni pazuri. Ona. Hapa panaitwa home ground. Panaitwa home ground. Tumefika vijana wanakuja.
Ongea na watu wako waje. Alafu kwanza
Ndugu zangu wa Kawajense, ndugu zangu wa Nsemlwa, ndugu zangu wa Makanyagio, Mpanda hoteli kule kote. Sasa dogo ndo nataka kuone, nitakuletea vijana niliwataja, nasema nataka niwaone hao wahuni wako wapi? Wahuni hawawezi kuja, ni wataratibu tu waone.
wasikia? Sawa, tunashukuru nawaita watu nawaelekeza kuna shavu. Mbona tupeleki kwenu? Hayo jibu shehe.
Sasa kwenu
Steve kila mtu anataka kwao ni
Twende kwetu.
sasa mimi sio mimi sijazaliwa mjini hapa kwamba hapa katikati.
yaani haya tuna huko vijijini.
Tutaenda. Nyinyi si mnalalamika hapa mbali.
Yaani mimi nisha na hizi kama ulifukuzwa useme.
Sawa.
Walikwambia usije ukarudi tena nyumbani.
Haina shida, sawa.
Tupeleke kwenu. Wauni eti wauni akawajense makanyagio.
Makanyagio.
Jamani, tuko home ground. Tushafika. Tutawapostia nyingine. Tushafika. Mandhari hapa watu wanajirekodi.
Mje jamani, mje msimdhalilishe huyu Simba Kilaka.
Msipokuja hatuji tena.
Anasema kwao anakubalika kuliko sehemu yoyote.
Unajua hivi, unajua Katavi watu walikuwa hatujui kama tutakuja.
Mje mpajaze hapa.
Huyu mjinga ndo katujaza. Mimi nakubalika nyumbani.
Sasa kuna wewe unafikiri
Tuendeni nyumbani. Haya tutaona.
Sasa tumekuja kwao.
watakuja. Huu ukumbi ni full house. Wanangu wa Kawajense, wanangu wa Semlwa, wanangu wa Mpanda Hoteli.
Sawa.
Oya Mpanda Hoteli. Ndio hivyo, huku ni home ground. Oya kwetu pazuri sema. We director kubali watu. Baadaye kuna ukumbi kama huu Dar es Salaam hapa.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.
Le monde part en couille. No.
Wasafi Soap. Kwa usafi wa aina zote. Sasa inapatikana madukani kote. Wasafi Soap, usafi kama wote.
Hello Mwanza, Mwanza anatua hapo, sio muda, ni sekunde chache tu, dakika chache. Nitakuwa hapo. Kwa hiyo kesho tukutane Iseni. Iseni mnapafahamu nyewe wa Mwanza, mnapafahamu Iseni? Kwa tukutane, mlete mwanao. Sio kila siku mwanao usimuweke ndani, sio sofa hilo. Mlete tuje tusalimiane mikono kwa mikono, sio kila siku anatuona kwenye TV. Nakuja hapo kwa kazi moja tu, nakuja hapo kwa Aslay Mihogo. Nataka nizungumze na watu. Kuna watu wanalalamika sana kwamba watoto wetu Steve, wewe wanakupenda, tunaomba uje uongee nao. Sasa nimemwambia bosi Aslay, kaniambia Steve njoo ukutane nao hapa Aslay Mihogo. Jamani, sio Mbezi Magufuli pale. Maandishi hayo mnayasoma nani? National Nyerere Julius. Sawa, unaweza kusoma kwa vyote tu unavyotaka. Ladies and gentlemen, tukutane hapo Mwanza kesho Iseni. Iseni, kama uko Mwanza huwezi kushindwa kupajua bwana Iseni. Naitwa Steve Mweusi, kesho nataka nisalimiane na watoto. Haya. Jamani, samani hela kula tumeisahau Dar es Salaam.
Wewe tutakupiga. Kwa tunakula saa ngapi? Mbona tunaenda tu?
Wewe hujawahi kufunga wewe bwana.
Sasa tufunge, yaani unatusafirisha kama wana wa Israeli rafiki yangu jangwani.
Arsenal wamefunga juzi anashindwa kufunga.
Hapo
Katavi.
bila kula daku kweli.
Cheki mishabiki ya Arsenal inavyolalamika. Imefunga juzi lakini haitaki,
Wewe kumbe ukiwa hujara ndo una sura ya hivyo.
eti haitaki kufunga.
Safari ndefu ina mambo mengi kama harusi ya
Fungeni, umesikia? Mtapata swahabu wewe. Tunaitafuta wapi sasa hizi?
Tusipochekesha msitulaumu. Msitulaumu tusipochekesha.
Mpanda Katavi jamani, tunakuja na vijana. Sa we naye mnene unalalamika na unene wote, mbona mwenzako na
Nanga nanga, we nanga, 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 nanga. Upako ile nilipewa na mchungaji. Ukikaa mule na mashetani yako mtu anafuka upako.
Kwani ndo anakufaga mchungaji?
Ile pale mwaka wa mbele. Kama tumbo lake.
Mnyakyusa akanifuata kusikia nimetoka China, anapenda zawadi huyo. Hivi kwa nini watu mtu akiwa safarini mnalilia zawadi?
Sasa wewe una zawadi
Tena watu wazima kabisa naomba zawadi. Hivi nyewe mna akili? Si mnatusema tunaenda kutangaza wali ubwabwa, tena zawadi za nini?
wewe.
Huyu si huyu yeye nimemletea mawani naye kama Isa. Maana mimi mkubwa, vitu vyote bure hapa, sasa nibebe nini?
Huyu Doto bana China, wewe kule kuna mafuta ya kupaka. Sasa ulikuwa unabeba vitu unatoka navyo huku, dawa za meno, sijui unabeba miswaki,
We, subutu.
blanketi. Kwamba kule wewe ulisikia kwa mtu wewe.
Baba yangu, ngoja nikwambie kiasi nakwambiaga maisha.
Ah, ndio umesikia kwa mtu.
Yoyote atakutokea riziki bwana, 500,000 mtangazie, sio milioni. Tangaza, watu wana roho mbaya. Ukilisubiri kampuni ya milioni 100 ulipate. Unaona mimi watu wameonyesha Kantoni Fair nauli milioni 3,500,000 kwenda kurudi milioni 7. Na nimepewa milioni 10 yangu siku 13. Nimekaa siku 5 sina mkataba na mtu yoyote, mkataba wa dawa meno yani hela hivi. Maisha yanaenda. Lakini wewe milioni 3 ungenipea mkataba wako kila saa unanipigia simu. Mbona uposti? Sio tabia yako mbaya, sio nini? Sio ndo maana watu hawakupendi. Sio nini? Unajua maisha, labda nikwambie, ndio maana nakwambia ukihitajika utaitwa. Unaona kaka yako nimewafundisha watu wengi, siku 5 nimerudi. Wewe mara wewe juzi umeenda kutangaza mkataba majani ya chai, umepewa milioni 2, huna taa, unashindwa kulala kwako. Kila saa wanakupigia simu posti. Unashindwa kuposti mambo yako ya kanisani.
Wewe ulipata lile dili la kile kiwanda cha pilipili. Wanakupa uonje, unakuwa tu mwekundu macho. Isa yuko wapi? Nimeleta leo utamke mbele ya Isa. Isa amekutoa hajakutoa?
Haja nitoa Isa, mwite mtu chizi yule. Unaweza kunitoa mimi? Mimi ndio nimemleta hapa, watu nimemtangaza, watu wanamjua mpaka kupata zamana hii. Isa alikuwa na magari haya alirudi. Walai tuongee hiyo kweli.
Sisi tumekujua kupitia Isa, huja hata nywele huna Doto.
Nakwambiaje, Isa alikuwa na magari haya. Wewe mwenyewe umemjua Isa kupitia mimi kaka hapa. Isa alikuwa anamjua nani? Alikuwa na shida Tegeta.
Njoo tuvunje vunje sasa ile gari na hali ya ulioniambia Isa.
Gari ile nini?
Ile siwishi.
Kwambieni kwenye maisha usije ukamdharau mtu. Hawa ndio wakongwe kwenye tasnia ya musician ya muziki. Kabla tatu Fudenka hajatokezea kwenye karne hii. Hebu wape kidogo ile kali sana alafu
Kuna watu kudenge.
Watu Fudenke. Hebu wape ile mboni ile.
Nikilala naota, naota kama unanita, ila na mboni chafu. Tunaweka pause kwa sababu na show kubwa inakuja. Hii show inaitwa dakika 180, yani masaa matatu nasimama mimi, nyuma kuna Issa Tambuge kwa magari na wabunge fulani na waheshimiwa fulani wenyewe na hela, hatutaki maskini wengi sana. Nyinyi ndio watu wa kwanza. Toto ni hivi, mimi nina ushuhuda wa jinsi ambavyo wewe umekwenda mpaka kufika.
Niambie mwanangu.
Sasa naamini katika Mungu, sasa naamini nyumbani, sasa lakini naamini kwamba Mungu alikuwa na sababu ya kukutoa ulipo kukufikisha ulipo. Sasa let me tell you something. Sasa don't argue with fools, usibishane na wapumbavu.
Nasikia kauli mesali nisibishane na wapumbavu.
Wewe unaishi katika misingi yako na utafutaji wako, hujasoma.
Sawa sawa.
Sasa mtu anayetaka usome upite kwenye elementi zake ni ngumu. Ukionana na tajiri chukua hapo hapo.
Sawa sawa.
Matajiri wenyewe wanakufa na sisi tunakufa. Unachukua, waambie neno la mwisho.
Bana, hapa nikwambie, unaona ubingwa?
Alafu inauzwa hii.
Bingwa bado wapo kwenye hii kitu.
Inauzwa Escalade.
Yaani hawa watu bado wapo. Inauzwa hii.
Unaweza ukatembea miguu juu, yani unatendesha na magoti.
Unasikia kazi? Yaani hawa watu, yaani usio kumsemea mtu vibaya bado anapumua. Unamwona huyu? Maisha yanaenda.
Baya kifo.
Kibaya?
Kifo.
Lakini mtu unamsemea vibaya, tunakutana naye na tunazungumza mpaka wewe unatuangalia, wewe mtu fudenke, wewe kichogo, mpaka unatuangalia na unatulike.
Alafu unajiona timamu.
Sio kumdharau mtu.
Wewe unajiona timamu, wenzio unaona maskini.
Sisi ndio tuna matatizo. Wala Mungu akupe wewe.
Umekuja kwako.
Sisi tuache na matatizo yetu. Sawa.
Eh bwana Isa Tambu.
Lakini kumbuka sisi ndio tutakuja kusema Allah akbar, swali Mtume, tumeshika mbele na nyuma.
Hamna Fatuma wala Hadija.
Yaani sisi bado tupogi, nyie ndio mnaondokaga.
Abarikiwe, abarikiwe Isa Tambu na magari yote njooni mnunue kwa Isa Tambu. Matajiri wengi ujue wanoko. Kwa sababu wapambe wao ni wanoko. Sasa nyinyi magari njooni mchukue kwa Isa Tambu.
Bana we mwanangu, sitaki nikuache hivi hivi. Huyu anaongea mnafiki. Maskini tunapeana.
Agent champion kija vibaya mnakaa na mafumilibili na utaniua.
Ngoja wewe nikuue, tulia.
Agent
Maskini tunapeana.
baba baba ndo mchezo yangu hiyo. Mwana TID unaona hivi vitu? Umekimbia umeenda Dodoma, umeenda usio kaolewa.
Maskini tunapeana. Ndugu yangu. Sio ndogo hiyo.
Sasa ongeza ya mwisho, ongeza 10 ya mwisho, nenda bana goba.
Sio ndogo. Sio ndogo. Sio ndogo.
Nenda goba ya mwisho.
Angalia mdogo wake Masanja mshamba kakimbia. Njoo mpe ka blaza. Njoo mpe hata kumi, hata ujinga, mpe tu blaza.
Alafu unajua huyu alipokuja alikuja kuagea ya kaka yake yule Masanja.
Kakake kweli ana msimamo.
Wameuza mchele,
Sio kumi, mimi nampa nyingi.
Ah, una uwezo, utampa ndogo.
wameuza mchele, wameuza mchele, wameuza mchele, walipomaliza kuuza mchele, kapasa Benz kanikimbia.
Kweli?
Waikisia tete, waikisia tete.
Ah, kumbe leo ulikuja hapa na kakake sana lima.
Kamkatadi Yesu.
Sema jamu. Kwenye udalali ulipokuwa unalana.
Isa iko wapi?
Isa yuko kaenda msikitini, yuko ofisini. Bwana, nilichokupa mimi ndugu yako na mdogo wako kinatosha.
Isa.
Isa yeye mshamba una roho mbaya.
Isa. Isa narudi.
Ah, mimi sitaki Isa na roho mbaya, tunagombana kiuchila.
Wewe bwana wewe.
Isa una roho mbaya, akupi chochote kiuchila, bora mimi ndugu yako.
Wewe. Wewe.
Ah, kumbe unaona muogopa.
Hii 20,000 yako tena sio sababu. Kama vipi nikurudishie, lakini usimseme hivi.
Ah, thubutu. Isa mimi namsema mchawi.
Wewe nakurudishia.
Una uwezo huo.
Chukua.
Ostazi una, she una.
Chukua. Chukua.
Ah, she una uwezo huo.
Isa.
Mufti una uwezo huo.
Narudi kuchukua hiyo laki.